Unaweza kuwa umekula umeshiba, unatupa na chakula, umekula umeshiba, huna time na maisha, unachukulia maisha ni kitu cha kawaida. Kuna watu wanahitaji hicho hicho kitu. Kuna mtu leo ukimpa buku tu umeokoa maisha yake. Mimi nimeona tu Valentine yangu nipeleke kwa kumsaidia mtu ambaye anahitaji uhitaji na ni mtu ambaye amepata furaha yani baada ya mimi kumsaidia. Sasa upendo ni upi? Upendo ni kumuonyesha mtu yani mwenzio upendo akapata furaha. Sasa hata mtu mwenye uhitaji ukimpa furaha ni upendo pia. Wewe kama kuna jirani yako, kuna ndugu yako, kuna mtu yoyote ana uhitaji, msaidie
Bila kukunja.
Bila kukunja. Mimi nimemsaidia yule, si ndugu yangu. Yaani kuna watu wana hela kibao sana, lakini hawajai kufanya kitu hicho, na mtu anashindwa hata kufanya, lakini mimi nimeamua kusupport. Kama kuna mtu mwingine anahitaji, tuendelee kusupport, tushirikiane, nione H Baba, tushirikiane kuwasupport watu wanaohitaji mahitaji, kwa sababu ni vyema zaidi na itapendeza zaidi tukiwasaidia, sababu nimepata maoni mengi sana kwamba ni wengi nimegundua wanahitaji, wana uhitaji mkubwa sana na
E bwana, leo tumeamua tupige story kidogo na mwanamuziki H Baba, japo wengine wanasema kwamba huyu ni chawa. Sasa yeye anasema ni msema kweli wala sio chawa, na kuna mambo mengi ambayo tutazungumza ikiwa leo ndo siku ya Valentine Day. H, kama kawaida, shwari.
Alhamdulillah, Namshukuru Mungu.
Hongera sana kwa sapoti ya yule mzee mlemavu.
Asante, lakini asante Mungu kwa sababu bila Allah na kwa uwezo wa Mungu mimi siwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Mimi nimeona tu Valentine yangu nipeleke kwa kumsaidia mtu ambaye anahitaji uhitaji na ni mtu ambaye amepata furaha yani baada ya mimi kumsaidia. Sasa upendo ni upi? Upendo ni kumuonyesha mtu yani mwenzio upendo akapata furaha. Sasa hata mtu mwenye uhitaji ukimpa furaha ni upendo pia. Kwa hiyo nimeenda kwa mtu ambaye anahitaji uhitaji, nimeenda, nilianza naye taratibu tu, nilimchukua bado, tukafata hatua ya pili, nikampeleka saruni, nikamrekebisha, nikamnunulia nguo, nikamweka sawa, tukaenda hatua baada ya hatua, lakini sasa kafikia hatua nzuri, mtu akimuona alikuwa ni mzee sasa akawa kijana, kwa sababu siku ya leo ya Valentine bora upeleke upendo wako sehemu sahihi, lakini usikurupuke ukabeba maua, kumbe unambebea maua kaisha kusanya leo maua 6 au 7 au 8, yani kaishapita sehemu zote, wewe ndio wa mwisho.
Kayatoa wapi sasa hayo maua?
Sasa naenda kwa bibi wake mwingine, anachukua maua, anapiga picha, anaondoka, anakuja kwako, anapiga picha na wewe tena, anaondoka, anaenda kwingine, anakusanya maua tu. Kwa sababu leo ni siku ya zawadi. Sasa wewe jipendekeze kwenye zawadi yako, ujue bibi wako atoka wapi. Kumbe kaanzia kwa H Baba ndio kaja kwako.
Nakumbuka hujaanza leo, nadhani hata wiki iliyopita kuna mtu limsaidia, lakini comment wengi walikukosoa kwamba H Baba haikuwa na ulazima kumrekodi huyo mtu wala kumposti, kumweka mitandaoni kwamba umemsaidia. Kwa nini usingemsaidia tu kaishia tu huko huko kuliko kurekodi, kumuonyesha mtandaoni, kumweka wazi kwamba sasa hivi nampeleka sehemu fulani, nampeleka sehemu fulani?
Sawa, komenti zao ni nzuri kwa sababu mimi si mzuri mtu, lakini mimi lengo langu ni moja. Wao wameonaje bila mimi kuposti, wao wangeonaje?
Kwamba wangefanyaje pale?
Yaani wao, mimi nisingeposti, wao wangeonaje?
Kwamba H Baba ukafanya kitu gani?
Wao wangeonaje? Na kama wewe unajijua ni muungwana, Instagram unafuata nini? Kwa sababu kama ni kidini, dini hairuhusu sisi kuwa Instagram.
Kuwa mtandaoni.
Hairuhusu kwa sababu wewe utakuja pale utasema dini haiswi, hairuhusiwi, fanye nini sana. Na mimi nakujibu wewe. Umekaja kwenye mtandao wa Instagram wakati dini hairuhusu. Yaani wewe kuja tu kwenye mtandao wa Instagram, kujiunga, kutazama mambo yanaendelea kwenye Instagram, kwenye mtandao, hairuhusiwi. Sasa wewe umefuata nini? Mimi nimeplay part yangu kuwakumbusha watu kwamba kuna watu wanahitaji mahitaji. Unaweza kuwa umekula umeshiba, unatupa na chakula, umekula umeshiba, huna time na maisha, unachukulia maisha ni kitu cha kawaida. Kuna watu wanahitaji hicho hicho kitu. Kuna mtu leo ukimpa buku tu umeokoa maisha yake. Huwezi jua yani labda leo ni siku ya ngapi ya jana.
Alikuwa labda kwenye hali gani?
Huwezi ukajua. Kwa hiyo mimi nimerekodi kuonyesha sababu ya kukumbusha watu kwamba kuna watu wanahitaji mahitaji.
Watu wana mamilioni lakini wanashindwa kusaidia watu wanyonge.
Kuna watu ni mabilionea, yani kuna watu wana hela kibao sana, lakini hawajawahi kufanya kitu hicho, na mtu anashindwa hata kufanya. Lakini mimi nimeamua kusupport. Kama kuna mtu mwingine anahitaji tuendelee kusupport, tushirikiane, nione H Baba, tushirikiane kuwasupport watu wanaohitaji mahitaji, kwa sababu ni vyema zaidi na itapendeza zaidi tukiwasaidia, sababu nimepata maoni mengi sana kwamba ni wengi nimegundua wanahitaji, wana uhitaji mkubwa sana, na yani ukifuatilia ni mtu ambaye ashafikia hatua kukata tamaa.
Nimemuona jinsi gani alivyokuwepo pale, hata nywele sio na miaka mingapi hajanyoa.
Hey.
Yani ilikuwa yuko lafu kishenzi.
Na ni kweli, lakini tokea nimemweka sawa, kashukuru na ameshukuru sana. Na mimi pia nikumbushe watu wengine na watu ambao mimi wamenizunguka kwamba mimi sitaki unisaidie mimi, sitaki unisaidie mimi. Wewe kama kuna jirani yako, kuna ndugu yako, kuna mtu yoyote ana uhitaji, msaidie
bila kukunja.
Bila kukunja. Mimi nimemsaidia yule, si ndugu yangu, lakini nimemsaidia, lakini nimeona wenye uhitaji ni wengi, kwa hiyo sitaacha kusaidia, nitaendelea kusaidia.
Ndugu zake wamezungumza jambo gani baada ya kuona ile clip ya yule mzee akisaidiwa, umempeleka saluni, lakini pia umempeleka shopping, umemchagulia nguo kali nini, tena za kisasa kabisa za ubisho.
Yule bana, kwa kifupi sio mzee. Uzee ulitokana na maisha.
We.
Yes, ni kijana na ni mtu ambaye anapambana na ni mpambanaji kabisa. Alivyoniambia alikuwa na biashara yake, lakini vitu vyake vilichukuliwa, kwa akakosa sehemu ya kufanyia biashara pia.
Ana kibanda.
Ana kibanda chake cha kufanyia biashara. Kwa hiyo alitolewa hiyo sehemu ya kufanyia biashara, kwa hana biashara anayofanya. Hana kitu anachokifanya. Mimi sijaenda kwa sababu ya kumsaidia, ameniomba msaada. Hapana.
Wewe mwenyewe tu.
Mimi mwenyewe nimeenda kumsaidia kwa sababu ni mtu ambaye namfahamu. Ushaelewa? Kwa hiyo na mimi sijachukulia advantage kwamba nahitaji watu wanisaidie ili niende kumsaidia yule. Hapana. Mimi ndio nimesema hivi, acha nimpe support. Kama na wewe una support yako wengine, unaweza kusaidia mtu mwingine pia. Wanaohitaji ni wengi sana. Wanaotaka kusaidiwa ni wengi sana, si yeye tu, lakini huu ni mfano wa watu wanaohitaji kusaidiwa ni wengi, na nimepokea simu nyingi sana, watu wananiambia njoo na huku kuna mtu moja mbili tatu, njoo na huku kuna hivi na hivi na hivi. Mwingine akamwambia kuna mama kashakata tamaa kabisa hichi, hata akikuona tu anaweza tu akapona. Kwa nishaanza kupokea vitu vingi sasa, na mimi huwa ni mtu ambaye napenda kusaidia, japo hali yangu si nzuri, yani si kivile, lakini huwa napenda kusaidia sababu ndio moyo wangu ulivyo.
Unapenda kusaidia, lakini umeanzia Dar es Salaam. Kwa nini hujaanzia Mwanza nyumbani kwenu?
Nilianzia Mwanza. Ukifuatilia page yangu ya Instagram nilianza Mwanza, nishachukua watu wawili. Kuna mtu anaitwa Lema na Zuchu, wanafahamika sana Mwanza, ni maarufu. Niliwachukua nikaenda kuwafanyia shopping, tukala nao na nini fresh. Nishachukua bwana mdogo mmoja ambaye yeye anatembeza nguo, anauza nguo, lakini bwana mdogo mwenye nidhamu sana, anasoma Dar es Salaam, anawaonyesha mfano watu wenye ulemavu kwamba unapokuwa mlemavu si mpaka uende kuomba, unaweza ukafanya kazi na ukapata kipato chako na watu wakakusaidia kupitia shughuli yako.